Kwa mara nyingine tena, baadhi ya viongozi wanaoegemea mrengo wa serikali leo wamepeleka injili ya Kenya Kwanza eneo la Magharibi. Katika hafla ya kuwawezesha wanabodaboda kule Malava, kaunti ya Kakamega, viongozi hao waliwasuta vikali wanasiasa wa upinzani na kuwakemea wanaofadhili maandamano ya vijana nchini.
Wewe ambaye pesa yako ni ya kupanga maandamano, watu ya Malava wanakuambia shetani ashindwe, ashindwe asishindwe. Mnajua ule aliyekuwa deputy president hajawahi kuja hapa Matsakha kujenga toilet. Amewahi, mmewahi kumwona hapa? Anaweza kuzungumzia watu ya Malava? Huyo ni mtu mkashifu, mtu hana heshima.
Kidole cha tuhuma pia kilielekezwa kwa kanisa nchini kufuatia ukimya wake baada ya maandamano ya Jumatano ambapo mali ya umma na biashara binafsi ziliteketezwa. Viongozi katika hafla hiyo vilevile waliwatetea polisi wakitoa wito kwa shirika la IPOA kutowalenga polisi.
Nataka niambie kanisa, mwaka jana wakati wale wakorofi walienda wakavunja bunge, kanisa ilisema ukorofi ni ushujaa. Mwaka huu tumeona wameenda kwa koti, wamechoma police station, kanisa bado imenyamaza. Tomorrow if you don't talk, they'll come for the church.
The police of Kenya are well trained. The police of Kenya know which criminal is armed and dangerous and who is not armed and who is not dangerous. Our police officers understand their four standing orders. You cannot teach them on when and how to use their firearm.
Na koti inaenda inasema polisi hafai kutumia bunduki, polisi hafai kutumia maji, polisi hafai kutumia tear gas, polisi hafai kutumia rungu. Sasa baada ya kufanya hiyo vitu yote, hao vijana tu wameenda kwa hiyo koti pia wameichoma. Polisi kazi yake sasa imekuwa kuangalia tu. Na ndio maana tunaambia IPOA, tafadhali stop targeting police officers. Pia defend, vile tuna defend raia, pia tu defend polisi.
Kama ilivyokusudiwa, siasa za mwaka 2027 hazikukosa kushamiri. Viongozi walipigia debe chama cha UDA huku wakiwarai wenyeji kujitokeza na kuunga mkono Rais Ruto kwa azma yake ya kutafuta muhula wa pili.
Hebu sema UDA. Vile tuliungana na tukamaliza ANC, tuliingia ndani ya UDA.
Na mtu asikuja kuambia ati hii chama ya UDA ati ni chama mbaya. Hii chama ya UDA imesaidia watu wengi sana. Hii chama ya UDA ndio yenye imeunda serikali. Hii chama ya UDA kuna wengi wamefaidika. Secretary General wetu wa zamani Cleophas Malala kupitia kwa chama ya UDA, vile alikuwa SG, akapata pesa hapo, akapata pesa hapo, akajenga nyumba. Sasa anakaa kwa nyumba mzuri kwa sababu ya pesa ya UDA akikuwa Secretary General.
Mimi ni mfupi lakini naona mbali. 2027 Mheshimiwa Ruto anaenda kushinda kura tena mpaka 2032, na akimaliza 2032 sisi tujipange hii kiti ikuje upande wetu. Uli tayari?